Mwaye khandi ubere mulindi mwirwatsi wakhasinjira mwana wa Nyasaye khenya khwana makhuba shichira Zaburi mwami wisia kako ubere Nyasaye mulibuchira Yesu Kristo mwana wa Nyasaye.
Haleluya. Mirembe cha Yesu. Nola andolanga kholakho mukhono.
Kama mnamuona,
Haleluya. Mirembe cha Roho. Mirembe kabisa. Mirembe lichingwa. Mirembe cha Roho. Haleluya. Ndakhawulira bushuto bulayi sana.
Amesikia mkishuhudia sawa sawa, akakisikia ako sawa.
Ndakhawulira bulayi zaidi. Shichila lwakhwetsana bana balira sana.
Wakati alikuja hapa alipata mji huu mnalia, watoto walikuwa wanalia, hata hakuna ushuhuda ulitoa mzuri.
Abana bali balaliranga. Hata sibarusia bushuto bulayi ta. Lakini bushuto bwa bakharusia bulano.
Lakini leo ukisikia ushuhuda wao,
Khunyala khuba khurachila makoso.
umepata makosa.
Kuba kwaramwa butamanu. Kuno sikuli mutarakwa ta. Haleluya.
Haleluya!
Omanye mutarakwa noramile luwele.
Ujue msambarau ukikata imeisha.
Bosi haleluya.
Haleluya!
Musala shina kusabukhanga? Eh? Haleluya.
Haleluya!
Lekho kuba kulasabukha nosi kulasabukha. Mirembe cha Yesu.
Amen.
Omanye bapara bari rakama rakama kweli.
Walifikiria kwamba haitaendelea.
Mirembe cha Yesu.
Amen.
Nyanzirwa nende abana abo sana.
Amefurahia sana na nyinyi watoto.
Shichira hata khubere khushili khwirwatsa tawe.
Watu wakukuwa wamehubiri, hata hakuna neno ulikuwa umesema,
Bashiri khubolakho likhuba lyosi tawe. Lakini abana balabolanga bari babela alala libukana eli.
lakini tayari wamejiunga na mkutano.
Amen. Haleluya.
Haleluya!
Mirembe cha Yesu.
Amen.
Obulayi bwa balolere bendela yetsa khulola bulayi bweno.
Uzuri ambao wameona, bado angalia tu yule wema.
Shichira khuberewo nende litunda lindi liwunyanga noshili khuliulakho tawe.
Kuna matunda mengine hii hutoa tu harufu kabla hujaifikia,
Wikombanga orube karibu we litunda lienelo oliekho.
na unatamani sana uisongee uikule,
Lakini lotsia barame litunda liria noli wenyene solaliria ta.
lakini ukienda na wakati, hata ukiwa peke yako utakimbia tu.
Bosi haleluya. Bali manye kweli.
Wewe unaijua
Nokuni balanga bari kunjira kukali kweli. Fwenesi.
fenesi, fenesi.
Haleluya.
Haleluya!
Elifwenesi nibarachira yaha niliakharoba lirarusianga harufu.
Fenesi ukimuona kama amepandwa sasa, akiwa tayari ametoa harufu yake,
Onyala khubona ori ndola osanga mbijacho khulia.
utasema nitafika saa ngapi nikule?
Lakini khuramakho elifwenesi noli wenyene munzu tawe.
Lakini usijaribu kukata ukiwa peke yako nyumba.
Olanja abajirani bosi betse khorame.
Ambia jirani wakuja ndio mshirikiano, ndio mkule pamoja.
Khomuchache khulia pamoja. Shichira wenyene solalia ta.
Peke yako uwezi, ndugu yangu, utameza tu kidogo, ingine unatupa.
Orarusiakho tsa khandu kidogo. Khakhusinyire usukune. Yani hata sololakho ori kuberenyene nende harufu indayi tawe.
Hata ile harufu ya kwanza utaisahau.
Mirembe cha Roho.
Mrembe, mrembe,
Mirembe kabisa. Khulenya libe litunda lilayi.
tunataka tunda mzuri, ila mmesikia harufu
Khulia abana bawulira harufu khandi nibalya mukari baloletse nobulayi.
sasa, mkiwa ndani msikie sawa sawa.
Haleluya.
Haleluya!
Mirembe cha Roho.
Mrembe, mrembe, tunawaambia kwamba kaa tena, tunawaita kaa ndani ya mkutano.
Mirembe kabisa. Khubatingirisie. Khubalanje. Bekhala kari mulibukana. Hata obekhale baloletse libukana.
Ukikaa muone tu mkutano, ukisikia msikie tu mkutano.
Wabalekhalanga bawuliretse libukana. Bosi haleluya.
Haleluya!
Mirembe cha Yesu.
Mrembe,
Shichira hata abembi balabamo.
kuna waimbaji,
Abembi balabamo.
waimbaji wako ndani mwao, wakuhubiri wako ndani mwao,
Aberwatsi balabamo. Lakini likoso libetsa bariko.
lakini mambo ni ya kwamba
Na walanyala.
wewe utaweza.
Efo bembi khumuna na walanyala kweli.
Hapa tuna waimbaji, wewe utaweza.
Elibukana lino wefu.
Hii mkutano ni yetu, tumetoka nayo mbali.
Khwarula nelyale. Libukana ni lya wina?
Hii mkutano ni ya nani?
Elibukana ni lya wina? Elibukana lya wina?
Ya Nyasaye, ya Nyasaye.
Elibukana ni lya wina? Haleluya. Elibukana ly'omwana w'omundu libulawo.
Mkutano ya mwanadamu hakuna.
Elibukana lilyo ni lya inzu yiyo.
Mkutano yako ni nyumba yako wewe,
Lakini libukana likhali lyorerana ni lya Nyasaye.
lakini ukiona hivi ni ya Mungu.
Bosi haleluya.
Haleluya.
Mambo aliyeandika yule Theofilo akaanza kusema na kunena ile habari ya siku 40.
Akaandika Theofilo, waranga kubola nabola makhuwa amakhuwa ke siku 40.
Niyo walaka ya makhuba keti siku 40.
Ameongea mambo kwa siku 40.
Bosi haleluya.
Haleluya.
Abela wa bandu babolanga bari wakati tumezika imeisha.
Bantu bala bari kuyobera ni wewe.
Naye wakhubona ari kaba bari orakanga shikhamela tawe.
Kama unapanda hiyo ambayo itakuwa sasa, usipande.
Sasa wele khuraka khandi tawe. Bosi haleluya.
Haleluya.
Onorakira matumo solindanga kamere.
Sasa wewe umepanda unaongoja imee, unaweka kwa mchanga
Ewotsio matumo leshe muliloba. Bosi haleluya. Wenyanga shorakira shikhole shina?
imee
Shimele. Yani shirule. Khandi shitushe buya.
tena ikuwe sawa sawa.
Bosi haleluya.
Haleluya.
Lekaba bari Alifufuka.
Nambari Yesu muha.
Nefo nokhufwa khandi sikhulabukha tawe.
Na nyinyi hamtafufuka.
Sikhulabukha buya. Milembe cha Yesu. Mulembe sana.
Rembe.
Mulembe balangwa.
Rembe.
Haleluya.
Haleluya.
Nibakhuboreza bari tsia wikule omulyango.
Sasa wakisema tu naenda ufungue.
Omanya noli nende abacheni olangakho bandu uri witse ukhonyelekho abacheni.
Ukiwa na wageni kwa boma, naambanga kuja mtendele kwa wageni.
Yani mwitse mutendetendekho.
Yaani mkuu watende mkuje msaidie.
Kho nibakhakhulanga baria ne wakhekurira abacheni uri karibu karibu karibu.
Sasa wageni wameingia.
Were otsie wikhala munzu muli ori nise mwene inzu yino.
Sasa ni mimi mwenye nyumba, wewe mgeni.
Siwikula tsa mulyango nobolera abacheni uri karibu.
Wageni karibu.
Alafu oleshe mwene inzu akhola shina? Alakaya.
Ashughulike.
Ndenya khubola endio.
Yeye anasema tu kwa ufupi.
Wakorintho wa kwanza
Mshitabu cha Wakorintho wa kuranga
15
15
anzia 20 ule 26.
chaka lubasi lwa 20 mpaka 26.
Soma tsoruko nne mbwani.
Yaani soma tu sawa sawa.
Lakini sasa amefufuka katika wafu,
Shichira wakhabukha khurula mubandu shina?
limbuko lao waliolala.
Khuli abandu bakholera bariena?
Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu yaliletwa na mtu.
Ehe.
Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Lakini kila mmoja mahali pake. Limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja, hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapopatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. 26. Adui wa mwisho atakayepatilishwa ni mauti. Bwana abariki andiko.
Haleluya! Mirembe cha Roho. Bari atui wo khumalilekho khuchenjekha.
Adui wa mwisho kubadilika
Huyo
Ni wina?
ni nani?
Omu atui wo khumalilekho khuchenjekha ni wina?
Elifa.
Hewa niwikhala nende atui yo khwenda tawe.
Sasa ukikaa na adui wako,
Amen.
Ewa niwikhala na atui wo khwendanga ta.
ukikaa na adui wako usihangaike.
Shichira atui wo khumalilekha ni wina? Nelifwa. Mana bali alitsa khwikhalakho mufilenje fya Nyasaye.
Ndani ya miguu ya Mungu.
Fanya sai atakaa.
Niye ulitsa khwikhala tsa filenje wa Nyasaye.
Huyo adui huyo,
Amen.
Niye ulitsa khubadilichira wa Nyasaye ayo.
huyo ndiye atabadilika.
Bosi haleluya.
Haleluya.
Ewa niwenya ori kwa nguvu atui abadilike, anabadilika kweli?
Adui hawezi badilika tu kwa nguvu.
Ne bamanya bari atui ubere mushibala muno.
Wewe unajua adui yako kweli?
Kristo wamanya ari atui ubere mushibala muno.
Kristo anajua kwamba adui yako.
Kristo wamanya ari atui wenjira.
Kristo anajua kwamba adui ameingia.
Bosi haleluya. Ari natui mwenoyo nelifwa.
Na adui huyo ni kifo.
Shichira kabukhasia bamenya alala.
Anatenganisha wale ambao wanapendana mpaka wanatengana.
Paka onyola bakabukhane. Omundu umenyera tsa khubube.
Sasa mtu ataishi peke yake.
Mundu ule sali atui.
Sasa huyo ni adui.
Yani khutsia khubukula musakhulu yara alwanyi nalekha munzu awo munzu.
Yaani ametoa huyu mzee mama apaki peke yake. Hey.
Mwene no mundu mulayi. Yosia abali yakhakana nende atui mwenoyo.
Yosia kama hangekutana na huyu adui, sangekuwa bado anatembea.
Khase sashikona munzu. Bosi haleluya.
Haleluya.
Na Kristo alabola ngari niyo mundu ulatsa khuba wokhumalirikha.
Na Kristo anasema kwamba yule ndio mtu wa mwisho.
Nefwe nikhwakhenya khuchenja atui wa sayi uno.
Na tukitaka kumpatilisha adui wa sasa, na kikataa huyo adui wewe, wachana na yeye.
Ne waloba khuchenjekha. Lekhana ninaye abe. Shichira Kristo alabola ngari aletsanga.
Sababu Kristo anasema kwamba anakuja.
Ne niye ulatsa khwikhala nende maatui.
Sasa yeye atakuwa anakaa na adui.
Niyakhekhala nabo mufilenje.
Akikaa na maadui atawabadilisha.
Alafu abachenje. Bosi haleluya. Basi okhusukuma atui tawe.
Usimsukume.
Lekha Nyasaye mwene aletsanga.
Wacha Yesu Kristo anakuja.
Shichira alamubolanga ari buli mundu alatsa khukona wuwe.
Sasa kila mtu atalala kwake.
Mahali pake
Ewe nofwa khupara ori balayabira wanje ta.
Hautazikwa kwa fulani, utazikwa
Olatsa khuyabira tsa wuwo.
kwako.
kwako.
Bari omundu alatsia khukona wuwo khulia akonere ari.
Mtu atalala kwake.
Lakini mundu wokhumalirikha, omundu walangwa bari lifwa, oniye atui wokhumalirikha.
Lakini adui wa mwisho naye ni kifo. Huyo ndiye adui wa mwisho.
Bosi haleluya.